Kwa mujibu wa Uislamu, anapofariki Muislamu anapaswa afanyiwe mambo makuu manne. Jambo la kwanza, mwili wake uoshwe. Jambo la pili, mwili wake uvishwe sanda. Jambo la tatu, ule mwili uswaliwe. Na swala ile ni aina fulani ya maombi, kumwombea kwa Mungu. Lakini jambo la nne ni kuzikwa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, anapofariki mtu azikwe haraka. Kama alikuwa ni mwema, manake mkamuaishe akaone mema yake na matunda yake. Na kama alikuwa muovu, manake mnaenda kuharakisha kumtua mtu muovu ili msiendelee kumbeba katika mabegi yenu. Sasa mwili kama ulitoka hospitali ukaenda msikitini kukoshwa, alafu baada ya hapo, manake kukoshwa ndio ile haki yake ya kwanza, alafu kuvishwa sanda ni haki yake ya pili, akaswaliwa msikitini haki ya tatu. Kinachofuata hapa ni kupelekwa makaburini kwenye nyumba yake na sio nyumbani kwao, kwa sababu kule kwao akipelekwa nyumbani ili iweje? Labda kwa sharti moja yafaa kupeleka nyumbani kina mama ambao hawakuja msikitini, walikuwa nyumbani na wanahitaji kumswalia pale. Sasa wanaambiwa pelekeni nyumbani na wale wamswalie. Kwa nini apelekwe kwa ajili ya kuswaliwa? Kwa sababu kuswaliwa ni haki yake, kwa sababu swala ya maiti ya kusimama tu muda wote, haina rukuu, haina kurukuu wala kusujudu, maana yake ile ni dua. Kwa hiyo pale ikiwa walio complain wamecomplain, shida yao ilikuwa mwili uletwe pale na wao wamtimizie haki yake ya kumswalia na kumuombea kwa Mungu, walikuwa sahihi. Lakini kama walikuwa wanataka ili mradi tu kwamba aletwe tumwage mwisho mwisho, kwenye Uislamu hakuna kitu kama hicho.
Ndio. Mimi nilikuwepo pale kwenye kuanzia nyumbani mpaka tukaenda makaburini pia. Mwishoni kabisa waliruhusiwa wanawake kuingia makaburini walipomzika Dida. Waliruhusiwa kuingia pale. Hii imekaaje kidini? Wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini kwa ajili ya kuzika?
Bila ya shaka wanawake kiuislamu hairuhusiwi kwenda kuzika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo amelitoa tangazo na katazo kwa wanawake zama zake. Hadithi aliyoipokea moja katika wamama wa mji wa Madina anaitwa Ummu Atiya, anasema nuhina anittibai ljanaiz, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kina mama kusindikiza jeneza. Katika dini yetu tukufu ya Uislamu, wazikaji ni wanaume na sio wanawake. Kwa hiyo kama kuna wanawake nao waliungana na wanaume kwenda kuzika, wamefanya makosa, kwa sababu Mtume amekataza. Na katazo la Mtume manake ukifanya kilichokatazwa na Mtume manake umemwasi Mtume, na ukimwasi Mtume manake umefanya madhambi. Hii ni upande mmoja. Upande wa pili, kama maziko yamekwisha kabisa, wanaume washarudi zao, wanawake sasa wanataka wakazuru kaburi. Wanawazuoni wa Kiislamu wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Wako waliosema wanawake hawaruhusiwi kwenda makaburini, na wako waliosema wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini. Kwa hiyo huu ni mgogoro. Hawa wa huku wanatumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la'ana Allahu zawarati alquburi, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wanaokwenda kuzuru makaburi. Hii ni mafundisho sahihi ya Mtume. Lakini kundi la pili ambalo linasema inafaa mwanamke kuzuru kaburi, wao wanatumia hadithi nyingine ya Mtume. Hadithi maana yake ni statement ya Mtume, maneno ya Mtume inayosema kuntu nahaitukum an ziyarati almaqabiri ala fazuruha tudhakkirukum alakhirah. Maana yake nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, hivi sasa ninawaruhusu nendeni mkazuru makaburi ili yawakumbushe kifo na yawakumbushe siku ya malipo. Kwa hiyo binafsi, kama wanawake wataenda kuzuru makaburi hali ya kuwa hakuna mchanganyiko baina ya wao na wanaume na maziko yamekwisha, wakienda kuzuru, binafsi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu wenyewe wamegawanyika. Wako wanaosema yafaa, wako wanaosema haifai. Sasa kwa kuwa wenyewe wamegawanyika, unaweza kushika mojawapo, lakini kwa sharti.
Nenda ili na wewe upate hofu ya Mungu.